Sasa shekhe wangu, wajua panapo majaliwa kesho tutarajia iwe Ramadhani.
Barabara. Kwa hiyo mshaka.
Na haya maembe uyaonayo haya ni kwa ajili ya mchuzi leo wadaku.
Ushajiandaa Mikachara.
Sasa basi, ukija ukitamani mhogo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, wewe wangu mtu njo nyumbani nikupeleke shamba ung'we mhogo kiasi hicho kwa ajili ya futari na watoto.
Barabara.
Na wala mhogo huo usijikuuzia. Ule naja kupa ni sadaka yangu tu kwako na familia yetu.
Amikachara, wewe mtu rahimu karimu. Allah akuzidishie.
Amina.
Amin inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu bwana.
Masha. Assalamu alaykum. Kakaangu Kachara. Nakusalimia, pokea mkono wangu.
Wewe usitake jitia hamnazo ukafanya jambo utakalo. Mimi na wewe tangu lini tukasalimiana? Takupiga kibao nkupukusa meno ushindwe kujijua kama uakhera au duniani. Au wataka sifa kwa kumuona huyu shekhe. Basi wewe na huyu shekhe mimi sina muogopae. Huyu namuheshimu tu, namstahi.
Basi aishi.
Haya jesha. Haya ndio kwanza ongezeka.
Amikachara. Hivi punde tulikuwa tukizungumza kuhusiana na Ramadhani. Iweje ndugu yetu Muislamu apite hapa tusalimie, unashindwa kuitikia, kulikoni?
Yule salamuye ni ya kinafiki. Haitoki ndani ya nafsiye, ndani ya moyowe. Huyu yeye mwenyewe ni mweusi. Rangiye ni nyeusi. Rohoye ni nyeusi. Na mkono nzidi nchomoka.
Haya, ulijuaje? Uliupasua moyo wake?
He. Kwa sababu mie na mweusi hapa na mmoja ajuae lake mwenziwe. Huu ni mwaka wangapi mimi naye hatusemi?
Lakini yeye Amikachara ameshakuanza kwa salamu. Wajibu wako ulikuwa uitikie.
Hata.
Salamu kutoa ni suna, kuitikia ni wajibu, ushakuwa wajibu wako huo.
Sikiliza uzuri. Mie na mweusi. Mie na mweusi si yapi. Lakini kwa makosa tuliofanyiana mie na yeye, basi sijui kama atatokezea mtu atuweke pamoja mimi na yeye atuambie nyie semani. Sijui mpaka dunia itakwisha hii.
Subhanallah. Amikachara, hivi wajua maana mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Aka, najua sana. Mimi ni Mungu anati. Mimi ni Muislamu, nazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu na wala sijaritadi. Sasa najua Ramadhani mwenziwe ni kufunga. Najua.
Amikachara, lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kumuomba msamaha kwa mengi ambayo tumeyafanya, na natarajia inshallah Mwenyezi Mungu atatusamehe.
Amin.
Lakini Amikachara, kama unataraji msamaha wa Mwenyezi Mungu, unashindwaje kumsamehe ndugu yako Muislamu kwa kosa moja au zaidi aliyokosea?
Mimi nishansamehe yule. Shansamehe. Na afanye lake tu.
Lakini si hivyo, na kuona uso wako kwa kweli haujamsamehe. Mwenyezi Mungu ameweka malipo makubwa sana kwa wenye kusamehe. Wala afina ani nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kusamehe watu na wenye kufanya wema. Mwenyezi Mungu ameandalia pepo kubwa mfano wa mbingu na ardhi. Sasa basi nakuomba jambo moja. Kama umeshamsamehe basi muite ule kijana, mfuate, msuluhishe, mpatane, msiingie katika Ramadhani hali ya kuwa mna kinyongo. Muislamu hafai kukaa siku tatu bila kusema na Muislamu mwenzake. Mambo kama haya ukiingia katika Ramadhani, utaingiaje wewe unakwenda kukaa na kiu na njaa?
Ah. Ni hivyo kisu tu kishafika mfupa. Kisu kinafika mfupa. Lakini ingekuwa si wewe yule, mimi naona ingekuwa basi. Na sasa kwa sababu mwenye kulima atarajia kuvuna. Haya, nitamfuata. Nitamfuata nimuombe radhi. Pengine labda naweza nikasahau halafu.
Inshallah. Haya, basi inshallah tuyafanyie kazi inshallah.
Haya haya.
Mwenyezi Mungu atatuongoza.
Amina, nitajitahidi sana. Haya.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Basi ndio hivyo nilivyokuambia.
Inshallah tutafanyia kazi inshallah.
Haya, tutaonana kwenye tarawih inshallah. Haya.